That will go a long way.
Wanaharakati wanaopigania masuala ya watoto kuozwa au kupachikwa mimba mapema katika kaunti ya Kajiado wameandaa kongamano la pamoja kujadili mustakabali wa watoto hususan wa kike. Katika kikao hicho imebainika kuwa changamoto kuu zinazowaathiri watoto wa kike ni pamoja na mimba za utotoni, ndoa za mapema na vitendo ama tamaduni ya ukeketaji ambayo bado inaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Aidha, wito umetolewa kwa wazazi na walezi kuhakikisha watoto wanalindwa dhidi ya vitendo hivyo haswa shule zinapoelekea kufungwa kwa likizo ndefu.
Yetu ni kuwaita washikadau wote na hasa viongozi wa jamii na pia hata viongozi wa siasa ama wenye wameajiriwa na serikali. Sisi sote tuweze kushirikiana. Kwanza wale watu wanatekeleza hii ukeketaji tuweze kujua ni akina nani na ndio tuwakomeze, kwa sababu kama inafichwa, najua wale wanakeketa wanajulikana. Ni vizuri tuweze kufuatilia hao badala ya kufuatilia wale watoto wanakeketwa.
We have so many issues affecting the girl child. One of the issues is the early marriages, some of which are forced marriages, and it's a cultural issue. We've also had issues of teenage pregnancy. And the worst of all, we've had the cases of FGM. Through the Tuseme Club, these girls are able even to come and mention and even tell the teachers of any planned child marriages and of any planned FGM that is to happen during the school holidays.
I started the Tuseme Club in Sajironi Girls. In this club, the students meet during the clubs and societies session, that's on Tuesdays, and they discuss the challenges they go through as teenagers. Once they discuss these challenges, they again sit down and discuss the possible solutions to these challenges.
Kizazi.